Wa ishara ni Damian Evans. Mwanamume aliyemsimamisha Rais Uhuru Kenyatta amepasua mbarika akisema kuwa alikuwa ametaka tu kumnong'onezea Rais Uhuru Kenyatta masaibu ya maisha yanayomwandama. Kepha Nyambane mwenye umri wa miaka 30 na baba wa watoto watatu anadai ilikuwa bahati nadra sana alipobaini kuwa rais alikuwa akitembelea maeneo ya Lakisama. Je, Kepha Nyambane ni nani haswa? Tobias Chanji na simulizi zaidi.
Kwenye mitandao kulizagaa video yake kujitosa barabarani na kuzuia gari lake Rais Uhuru Kenyatta kuendelea na safari. Na katika mitaa yake ya Lakisama jijini Nairobi, Kepha Agoka Nyambane mwenye umri wa miaka 30 amepata umaarufu kupindukia. Hapa akituelezea kulikotokea mkasa, anasema kuwa hakuwa amepanga, ila alisikia fununu hiyo ya ziara ya rais baada ya kubugia tu staftahi yake ya chai ya mkandaa na kuanza kurandaranda kutafuta angaa chakula cha baadaye.
At the end of the day haufaidiki na umepata golden chance. Unaona, umuelezee chenye unataka.
Lengo lake lilikuwa moja tu.
Nilisimamisha rais kuongea na yeye shida zangu, unaona, sio ujasiri wa kawaida binadamu. Nilikuwa nimefika mwisho,
Kepha, mkewe na wanawe wawili wanaishi katika chumba hiki kimoja eneo la Lakisama. Kochi moja, kijitanda kimoja, jiko dogo la mafuta, nguo na vyombo vikitoa taswira ya hadhi yake. Analipia shilingi 3,000 kila mwezi. Huku kukiwa na ukosefu wa kazi, Kepha aliyepata alama ya cha chanya katika mtihani wa kidato cha 4 anasema maisha yamempiga chenga.
niko na school fee huko Starlet, unaona, nimelemewa kulipa, nimejaribu. Na huyo ndio second born, hii ni third born. Mwingine hata sister yangu ndiye amechukua.
Kando na uchochole wake, anaongeza kuwa wakazi wa Lakisama pia wamo katika lindi lilo hilo. Japo lengo lake halikutimia, ana bahati ya kutochukuliwa hatua yoyote na walinda usalama wa rais.
Nashukuru Mungu, hata niliona wajeshi wako wanakuja, lakini akasema wachana huyu kijana, na akaniambia kijana, tutaongea.
Na je, Uhuru alisema nini?
Tambo ni take conscious, ashaenda na siku deliver my message.
Kwa sasa Kepha angali na imani kuwa siku moja ujumbe utamfikia rais.
Ndio maana nageuza kichwa hivi, nageuza hivi, vile walinisukuma nikaangukia mkokoteni. Hii masikio saizi ni kama nasikia ndi.
Tobias Chanji, KTN News.
Wito wa kuungana na kushirikiana kama viongozi wa taifa hili ulisheheni katika maombi ya kitaifa ya mwaka huu ambayo yalifanyika katika